Basi sikukuu ya mikate isiyochachwa ikafika, yaani Pasaka. Naye Yesu akawatuma Simon Petro na Yohana mapema kuandaa karamu ya Pasaka.
Nimetamani kwa hamu kubwa kuila karamu hii ya Pasaka pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Maana nawaambieni, sitaila tena hadi hapo itakapokamilika katika ufalme wa Mungu. Ninakushukuru ewe Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, utupaye matunda ya mzabibu. Pokeeni hiki mnywe wote. Kwa maana nawaambieni, sitakunywa divai hii tena mpaka ufalme wa Mungu utakapokuja. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu wetu, mfalme wa mbingu na nchi, utupaye chakula chetu. Huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Lakini hata hivyo, yule atakayenisaliti yuko nami hapa mezani. Kweli mwana wa Adamu anakwenda zake kuuawa kama Mungu alivyokusudia. Lakini ole wake mtu yule atakayemsaliti.
Haiwezekani.
Ni nani msaliti Bwana?
Yule aliye mkubwa kati yenu ni lazima awe kama aliye mdogo zaidi kuliko wote, na kiongozi lazima awe kama mtumishi. Kwa maana ni nani aliye mkubwa, yule anayeketi mezani kwa chakula ama yule anayetumikia? Bila shaka ni yule anayeketi mezani kwa chakula. Ijapokuwa hivyo, mimi nipo kati yenu kama mtumishi. Ninyi mmekuwa nami wakati wote wa majaribu yangu, na kama vile Baba yangu alivyonikabidhi ufalme, vivyo hivyo nami nitawakabidhi ninyi utawala. Mtakula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na mtaketi katika viti vya enzi kuyahukumu makabila 12 ya Israeli.
Basi hakuna msaliti?
Simioni, Simioni, sikiliza. Shetani ameruhusiwa kuwajaribu nyote apate kuwapepeta kama mtu anayepepeta ngano. Lakini mimi nimekuombea ili imani yako isipungue. Nawe utakaponirudia watie moyo ndugu zako.
Bwana, mimi niko tayari kwenda pamoja nawe gerezani na hata kufa pamoja nawe.
Petro, nakwambia, jogoo hatawika leo usiku kabla hujanikana mara tatu. Wakati nilipowatuma bila mfuko wa fedha wala mkoba wala viatu, mlipungukiwa na chochote?
La, hata kidogo.
Lakini sasa yule aliye na mfuko wa fedha auchukue, na aliye na mkoba hali kadhalika, na yeyote asiye na upanga auze koti lake anunue mmoja. Maana maneno ya maandiko matakatifu yasema, amewekwa pamoja na wenye dhambi, na ni lazima yatimie.
Bwana, tazama. Hapa kuna panga mbili.
Yatosha.
Baraza la wazee wa dini likakutana kutafuta njia ya kumuua Yesu. Basi Shetani akamwingia Yuda aliyeitwa Iskarioti, mmoja wa wale 12. Akajadiliana na wazee jinsi atakavyomkabidhi Yesu kwao. Yesu akatoka Yerusalemu akaenda katika mlima wa Mizeituni kusali. Alipofika huko akawaambia wanafunzi wake,
Salini msije mkaingia majaribuni.
Yuda Iskarioti alimsaliti Yesu kwa malipo ya vipande 30 tu vya fedha. Yesu alijua kwamba wakati wa kifo chake kwa ajili ya dhambi za binadamu unawadia, akasali.
Baba, kama wapenda, ukiondoe kwangu kikombe hiki cha mateso. Hata hivyo, mapenzi yako yatimizwe, wala siyo yangu.
Hapo malaika kutoka mbinguni akamtokea ili kumtia moyo. Na jasho kama matone ya damu likamtoka likatiririka mpaka chini.
Mbona mnalala? Amkeni msali, ili msiingie majaribio. Yuda, je, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu?
Bwana, tutumie panga zetu.
Yatosha! Miujiza huo! Mnadhani mimi ni mhalifu hata mkanijia na panga na marungu? Nilikuwa pamoja nanyi kila siku hekaluni na hamkunitia nguvuni. Lakini huu ndio wakati wenu hasa, ndio wakati wa utawala wa Shetani.
Wanafunzi wake wakaanza kujificha gizani, wakamwacha.
Kamateni!
Mlinde vyema.
Askari walimchukua hadi uwani, wakamdhihaki wakimwita mfalme wa Wayahudi.
Mtu huyu pia alikuwa pamoja na Yesu.
We, mimi hata simjui.
Niliwaona pamoja.
Watumishi wako wanyenyekevu. Unasikiaje ukimnyenyekea mtu mwingine?
Wewe pia ni mmoja wao.
Hata mimi si mmoja wao.
Hapana shaka huyu alikuwa pamoja naye, kwa maana yeye pia ni Mgalilaya.
Nenda zako huko.
Sijui hata unachosema.
Hapo Yesu akageuka na kumtazama Petro. Ndipo Petro akakumbuka yale aliyokuwa ameambiwa na Bwana, leo kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu.
Bwana, nisamehe. Nasikitika. Ninakupenda. Nisamehe.
Ni nani aliyekupiga? Hebu tuambie. Bashiri, ni nani atakayekupiga baadaye?
Acheni, mwacheni, ninasema. Mleteni mbele ya baraza.
Nenda haraka.
Yesu akaletwa mbele ya baraza la wazee wa dini kuhojiwa.
Tuambie, je, wewe ndiye Masihi?
Hata kama nikiwaambieni hamtanisadiki, na hata kama nikiwaulizeni swali hamtanijibu. Lakini tangu sasa Mwana wa Adamu ataketi upande wa kulia wa Mungu mwenye nguvu.
Ndiyo kusema wewe ni mwana wa Mungu, sio?
Ndiyo, mimi ndiye.
Sisi wenyewe tumesikia alivyosema.
Tutampeleka kwa Pilato.
Ndiyo, ndiyo, tumuondoeni huyu.
Nenda.
Wakampeleka Yesu mbele ya Pontio Pilato, gavana aliyekuwa katili zaidi ya magavana wa Kiroma, aliyeidhinisha kusulubiwa kwa maelfu.
Na nyinyi mnataka nini hapa asubuhi yote hii?
Tulimkuta mtu huyu akiwapotosha watu wetu.
Alisababisha ghasia katika soko hekaluni.
Adhabu yake itakuwa ipi?
Mhukumu
Sio ni sababu ya kumhukumu mtu huyu.
ana hatia, amewaambia watu wasilipe kodi kwa Kaisari. Tena anajiita ati yeye ni Masihi, mfalme.
Mfalme? Ndiwe mfalme wa Wayahudi?
Ndiyo, mimi ndimi.
Alianza Galilaya na sasa amekuja hapa.
Galilaya? Je, mtu huyu ni mwenyeji wa Galilaya? Kama ni hivyo basi mpelekeni kwa mfalme Herode. Si bado yuko hapa Yerusalemu, sivyo? Mpelekeni kwa mfalme Herode.
Ati unasema wewe ni nani? Ni kina nani wale unaowaita wafuasi wako? Wengi wanasema kuwa unaweza kufanya miujiza. Hebu nifanyie mmoja.
Bwana wangu amekuwa akiwapotosha watu wote, anajiita mfalme.
Mtu huyu mfalme? Mtukufu. Mchapeni barabara. Mrudisheni kwa Pilato. Hili ni jimbo lake.
Ni dhahiri kwamba mtu huyu hakufanya chochote kinachostahili adhabu ya kifo. Kwa hivyo nitaamuru wapigwe viboko tu, halafu nitamwachilia.
Inakulazimu kutufungulia mfungwa mmoja katika sikukuu hii.
Tufungulie Baraba, lakini muondoshe huyu.
Ndiyo, tupe Baraba.
Wewe na wewe mchapeni.
Lakini wao wakaendelea kupiga kelele kwa nguvu zao zote, Yesu asulubiwe. Basi Pilato akaamua kumhukumu Yesu auawe. Akawafungulia Baraba yule waliyemtaka, ambaye alikuwa ametiwa gerezani kwa sababu ya kuasi na kuua. Akamtoa Yesu kwao wamsulubishe.
Akamwamuru mtu mmoja jina lake Simioni wa Kirene aubebe msalaba wa Yesu.
Tunakusikitikia Bwana, tunakulilia. Kunywa haya, kunywa, kunywa Bwana.
Enyi akina mama wa Yerusalemu, msinililie mimi, ila lieni kwa ajili yenu wenyewe na kwa ajili ya watoto wenu. Kwa maana kama watu watautendea mti mbichi namna hii, itakuwaje kwa mti mkavu?
Mungu na akusaidie, tunakuombea.
Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui wanalofanya.
Ameokoa wengine, Sasa na ajiokoe mwenyewe.
Ndiyo, jiokoe mwenyewe kama kweli wewe ndiwe Masihi. Ndiyo, shuka kutoka msalabani, tuonyeshe baadhi ya miujiza yako.
Hivyo Yesu akasulubiwa katikati ya wahalifu wawili. Unabii ukakamilika.
Hii si nguo ya kawaida.
Kisha askari wakagawa mavazi yake kwa kuyapigia kura. Wakaweka maandishi haya juu yake: huyu ndiye mfalme wa Wayahudi.
Jiokoe mwenyewe kama wewe ni mfalme wa Wayahudi.
Je, si kweli kwamba wewe ndiye Masihi? Jiokoe mwenyewe na sisi pia.
Wewe humwogopi Mungu? Amepewa adhabu kama yako, ingawa yeye hakufanya chochote kibaya. Ee Yesu, unikumbuke wakati utakaporudi katika ufalme wako.
Nakwambia kwa hakika, leo utakuwa nami mahali pema peponi.
Ilikuwa yapata saa 6 mchana, na giza likaivamia nchi yote kwa masaa 3 mpaka saa 9. Pazia lililokuwa limetundikwa hekaluni likapasuka katikati.
Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Yule mkuu wa askari alipoona yaliyotukia, akamsifu Mungu akisema, "Hakika mtu huyu alikuwa mwema." Yusufu mwenyeji wa Arimathaya, mtu mwema na aliyeheshimika na mmoja wa halmashauri ya baraza kuu la Wayahudi, hakuwa amekubaliana nao katika kitendo chao. Yeye alimwomba Pilato amruhusu akauweke mwili wake katika kaburi kabla siku ya kuabudu kuanza, jua lilipotua.
Tuye radhi, tunaofuata mwili wa Bwana wetu.
Mnakaribishwa nyote, lakini harakisheni, Sabato inakaribia.
Jumapili alfajiri na mapema walikwenda kaburini wakichukua manukato waliokwisha tayarisha. Na kumbe wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Na walipoingia ndani, mwili wa Bwana Yesu hawakuuona.
Kwa nini mnamtafuta aliye hai kati ya waliokufa? Hayuko hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyowaambieni alipokuwa kule Galilaya. Ni lazima mwana wa Adamu atolewe kwa watu waovu, nao watamsulubisha, na siku ya tatu atafufuka.
Sikilizeni, jiwe lilivingirishwa mbali, tukaingia, lakini mwili wa Bwana wetu haukuwamo.
Ati nini? Hauko?
Na watu malaika wawili waliong'aa kama jua wakatutokea, wakatuambia, kwa nini mnatafuta aliye hai kati ya waliokufa? Ni kweli.
Tusadikini, tusadikini.
Nenda ukajionee mwenyewe, Bwana wetu hakuwemo. Petro, lazima utusadiki.
Yesu aliwatokea wawili kati ya wanafunzi wake, wakarudi Yerusalemu kwa furaha, wakawaambia wale wengine, hakika Bwana amefufuka. Na walipokuwa wakiwaambia hayo, Yesu mwenyewe akajiunga nao.
Amani iwe nanyi. Kwa nini mnafadhaika? Kwa nini mna mashaka mioyoni mwenu? Angalieni mikono na miguu yangu, ya kwamba ni mimi mwenyewe. Nipapaseni muhakikishe, maana mzimu hauna mwili na mifupa kama mimi mnionavyo. Hii ndiyo maana ya mambo niliyowaambieni nilipokuwa bado pamoja nanyi, kwamba ilikuwa lazima kukamilisha yote yaliyoandikwa kunihusu mimi katika sheria za kidini za Kiyahudi na katika vitabu vya manabii. Imeandikwa, Masihi atateseka na siku ya tatu atafufuka kutoka wafu. Pia ni lazima kwa jina lake kuhubiri habari ya kutubu na kuondolewa dhambi ihubiriwe katika jina lake kwa mataifa yote, kuanzia na Yerusalemu. Ninyi ni mashahidi wa mambo hayo, nami mwenyewe nitawaleteni yule ambaye Baba aliahidi kumtuma. Lakini ngojeni huko mjini Yerusalemu mpaka mtakapopewa ile nguvu kutoka juu. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi. Kwa hivyo nendeni mkayafunze mataifa, muyabatize yote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwafunze wafuate yote niliyowaamuru, na niko pamoja nanyi daima hadi mwisho wa dunia. Amen.
Kaburi ambamo mwili wa Bwana Yesu uliwekwa ni tupu. Siku tatu baada ya kusulubiwa, alifufuka kutoka kwa wafu. Yu hai, yu hai. Anataka kuingia maishani mwako. Yesu mwenyewe alisema.
Mimi ndimi ufufuo na uzima. Anayeniamini mimi hata akifa ataishi.
Imepita karibu miaka 2000 tangu Yesu afufuke kutoka kwa wafu, na bado anaishi hata leo, na ndiye mwenye mvuto mkubwa juu ya maisha ya watu kuliko yoyote mwingine. Watu mashuhuri wa karne zilizopita walikuja na wakapita. Watawala, wanavyuo, wanasayansi, wanafalsafa na wanateolojia walikuja wakapita. Lakini Yesu bado anaishi leo. Ndiye mtu wa kipekee aliyepata kuishi. Kuzaliwa kwake kulikuwa kwa kipekee. Biblia inatueleza kwamba alizaliwa na Bikira Mariamu. Maisha yake yalikuwa ya kipekee, yalijawa na maajabu yasiyo ya kidunia. Aliishi maisha matakatifu yasiyo na dhambi, aliyefanya miujiza ya ajabu zaidi kuliko mtu yoyote yule aliyepata kuishi. Ujumbe wake ulikuwa wa kipekee, huwapa upendo, msamaha na maisha mapya wale wote ambao wanampokea kama Mwokozi na Bwana wao. Popote ambapo ujumbe wake umefika, umesababisha maisha mapya, matumaini mapya na maana mpya katika maisha. Kifo chake msalabani kilikuwa cha kipekee. Miaka 2000 iliyopita, Mungu wa mbingu na nchi alimtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili asulubiwe kwa ajili ya dhambi za watu wote. Alikufa kwa ajili yako.
Kufufuka kwake kulikuwa kwa kipekee. Siku tatu baada ya kufa, tukio la kusangaza zaidi katika historia lilitokea. Yesu alifufuka kutoka kwa wafu. Kuzaliwa kwake, maisha yake, kifo chake na kufufuka kwake, vyote vinathibitisha alivyodai Yesu kwamba yeye ni mwana wa Mungu, Mwokozi wa wanadamu wote. Yesu Kristo huyo huyo yu hai leo. Anataka kuingia maishani mwako, akusamehe dhambi zako na kukupa nguvu za kuishi maisha tele na makamilifu. Sikiliza maneno yake.
Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kwa kupitia kwangu.
Biblia inasema, watu wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Pia inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni kifo, lakini zawadi anayotoa Mungu ni uzima wa milele katika kuungana na Kristo Yesu, Bwana wetu. Yesu alipokufa alilipa deni la dhambi zako. Hivi sasa yu tayari kuja maishani mwako.
Sikiliza, mimi nasimama mlangoni na kubisha hodi. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake.
Ukitaka kupata upendo wake na msamaha ili upate uzima wa milele, ni lazima umpokee yeye kama sadaka ya Mungu kwa ajili ya dhambi zako na umkaribishe maishani mwako kwa imani. Kama moyo wako una hamu na hayo, unaweza kusali sala ya imani, naye Yesu Kristo atakuja maishani mwako. Hii ni sala unayoweza kutumia. Kwanza nisikilize mimi. Bwana Yesu, ninakuhitaji. Ninakushukuru kwa vile ambavyo ulizifia dhambi zangu msalabani. Na ufungua mlango wa maisha yangu na kukupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Yatawale maisha yangu. Nifanye niwe jinsi wewe utakavyo niwe. Amen. Ikiwa sala hii inalingana na ombi la moyo wako, basi iseme sasa hivi hapo ulipo. Sali kimoyomoyo wakati ninapoirudia tena fungu moja moja. Bwana Yesu, ninakuhitaji. Ninakushukuru kwa vile ambavyo ulizifia dhambi zangu msalabani. Na ufungua mlango wa maisha yangu na kukupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Yatawale maisha yangu. Nifanye niwe jinsi wewe utakavyo niwe. Amen. Sasa kwa vile ambavyo umesali sala hii ya imani na kumkaribisha Yesu Kristo aje maishani mwako, jua hakika kwamba ameshakuja, kwa sababu aliahidi atakuja iwapo tutamuomba. Pia unahakikishiwa ya kwamba umesamehewa dhambi zako, umwana wa Mungu na umepata uzima wa milele. Ikiwa unataka kuishi maisha makamilifu na tele aliyoyaahidi Yesu, zungumza naye kila siku katika sala. Igundue mipango maalumu aliyoyapangia maisha yako kwa kuyasoma maandiko matakatifu. Pia jiunge na kujumuika na wale wengine wampendao na kumfuata.
Sitakuacha kamwe wala sitakutupa. Nami nipo pamoja nanyi siku zote, naam, mpaka mwisho wa nyakati.